Kupiga ndole, je, ni ujasiri au ujinga? Watu wengi husachiwa bila hata kujua. Wanaopiga ndole huona ni njia ya kawaida ya kuingiza kipato, lakini wanaoathirika ni huzuni, hasara na wakati mwingine maumivu. Kumbuka, ukiwa kwenye msongamano kama stendi ya mabasi, minadani au kwenye mikutano mikubwa, beba begi lako mbele ya mwili. Epuka kushika simu ovyo kwenye mikusanyiko. Kuwa makini na watu wanaojifanya wanakugusa au kukugonga bila sababu. Jilinde na kuwa macho na mtu aliyekuwa karibu yako, maana uaminifu umepotea. NjeYaWazo imekutana na vijana, na vijana wenyewe wana mtazamo gani kuhusu ishu ya kupiga ndole kwenye mikusanyiko ya watu?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Nicholas Faustin Mtweve, almaarufu nafahamika kwa jina la Mtweve. Mimi hapa ni mzaliwa wa Kawe, kwa maana naifahamu vizuri Kawe au kwa amani yetu, na naweza kusema katika changamoto kubwa haswa inayotukabili sisi kama sisi watu wa Kawe, kwanza kuu ni moja hiyo. Kwanza nasikitisha kana kwamba watu vijana wanaofanya matukio hayo bado umri wao unatakiwa, wengine wapo mashuleni, wengine wapo kwenye ajira, wengine wapo sehemu tofauti tofauti, lakini kulingana na naweza kusema ni uhaba wa maisha au katika familia zetu tulizotoka ndio zinasababisha kuleta vitu kama issue kama hizo. Sisi katika familia tumetoka katika mazingira tofauti tofauti ya malezi. Kila mmoja amelelewa katika mazingira yake anayofahamu yeye. Kuna inaweza ngasema kuna mwingine shida ni kwa mtoto mwenyewe, kuna upande mwingine shida inakuja kwa malezi ya wazazi, lakini tatu katika mazingira tuliokuwa nayo. Mazingira tuliokuwa nayo ni vipi? Ndio tunavaa kwenye uhusika wa malezi. Umeona kwa jamii iliyotuzunguka. Kana kwamba sasa hivi hiyo issue ya uhalifu imekuwa ni kubwa mno. Swala la kupiga ndole mimi nafikiri ni ujinga na kuwa tu na ufifu wa akili. Sina imani kwamba eti mazingira ya kupata pesa lazima upige ndole. Hapana. Ni kwamba wewe umeweza vipi kujitoa katika kuitafuta pesa. Mimi nafikiri katika njia ya kupiga ndole ni njia nyepesi ya upataji wa pesa, lakini njia nyepesi hiyo ina mambo mawili. Inakufanikiwa na pia inaweza kuhatarisha maisha yako. Kwa hiyo maana si njia sahihi. Hiyo ni ufifu tu wa akili. Sijawahi kupigwa ndole na siwezi kusema sitegemee kupigwa ndole kwa sababu ikatokea nimepigwa ndole. Je, inategemea alonipiga ndole yupo katika mazingira gani na ni nani? Kwa sababu sasa hivi tunaona sasa hivi vijana wengi wanaofanya matukio hayo ni wa background hii hii iliyotuzunguka. Wengi tunawafahamu. Umeona bwana. Sasa inatokea sasa labda katika mazingira ya usiku, aidha labda ulikuwa umelewa au katika mazingira yako kurudi au yeye katika mazingira yake, kwa sababu sasa hivi vijana wanatumia mpaka muda unaitwa mavalia. Anaweza akafanya kitu hata mwenyewe baadaye akaja akatamaki kwamba he, hivi ni mimi ndo nimefanya kitu hichi. Kwa sababu sasa hivi huu wizi wa kipiga ndole asilimia nyingi naweza nikasema upo sana sana kwenye vyombo vya usafiri. Umeona bwana, au katika masehemu kama kwenye masherehe, labda mmesimama, mtu anaangalia kuna location gani uliotulia, akafanya vitu kama hivyo. Lakini katika mazingira ya kwenye gari inawezekana wewe usichukue action yoyote, labda ukamuonya katika mazingira mengine, lakini je, waliokuzunguka wanalipokeaje hilo jambo? Ule kuna ile tabia unatakiwa mzazi sasa hivi unakaa unapiga story na mwanao. Actually unapiga kama story hata ya wewe maisha yako jinsi ulivyokuwa umezaliwa mpaka unakuwa nini na nini. Umeona bwana, unajaribu kumpa ile, unamtengenezea psychology yake. Umeona bwana. Sasa hivi asilimia nyingi wazazi wana ile kitu bwana, atajua mwenyewe. Sasa hii atajua mwenyewe. Na ukicheka sasa hivi hali halisi ya kimaisha jinsi ilivyo, changamoto za pesa na ajira na nini na nini. Unapokuwa unamtolea kauli ile mtoto anapata ile ukakasi kwamba mbona mama anania, mbona mimi sipati chochote, sipati mahitaji yoyote, sipati kitu kwa wakati na nini na nini. Sasa hivi kuna vitu vingi. Umeona bwana. Sasa mtoto anapokuwa anakosa hivyo vitu kwa wakati, inamletea changamoto kubwa ya yeye kuforce kuitafuta pesa kwa nguvu ili apate kile anachokitaka. Sasa anapata vipi pesa? Anaingia katika misukosuko hiyo. Misukosuko anaingiaje? Anakuja kwenye jamii ya makundi. Makundi anakutana nayo, anakutana na watu tofauti tofauti, huyu ana tabia hii, ana tabia hii, na yeye ndipo anapoanza kuichukua zile tabia. Mwisho wa siku washangaa mwanao alikuwa yuko hivi, lakini ghafla amekwenda amekuwa yuko katika nani nyingine. Kwanza tusiishi kwa kuaminiana, kwa sababu tayari sasa hivi dunia imeshageuka. Sasa hivi wanasema ipo kidigitali, kwamba kuna mambo mengi yameibuka, kuna mambo tofauti tofauti, kwamba sasa hivi tuishi kama wanavyoishi ndugu zetu usalama wa taifa. Unatakiwa uishi, usiishi kwa kumwamini mtu. Unaelewa? Kile unaishi naye, ishi naye kwa tahadhari, kwa sababu sasa hivi tuliclaim awali kwamba eti mwizi au mtu mwenye tabia fulani lazima awe na muonekano fulani. Sasa hivi haiko hivyo. Sasa hivi kuna wizi, mtu ukimwangalia ukiambia huyu ni mwizi unaweza kukataa. Yuko smart, yupo sasa kama wewe utakuwa umemwamini huyo mtu, ni rahisi kuibia kwa sababu tayari umemwamini kwa jinsi alivyo. Kwa kana kikubwa kwamba usimwamini mtu jinsi alivyo. Sasa hivi ishi kwa uangalifu kwa kila mtu unaishi naye, kuwa naye makini naye, kwa sababu mwizi sasa hivi hafahamiki. Kuisha kabisa inawezekana ikawa ni ngumu, lakini kupungua ikawezekana. Inapunguaje? Nafikiri ukijikeep busy na huyo mtu anajikeep busy vipi? Kwa naweza nikasema swala zima la ajira kwa vijana limekuwa ni ngumu. Kana kwamba sasa hivi imekuwa unaweza kutoka chuo au katika mazingira yako mengine, mambo ya college na nini, Lakini kuna kwenda kupata ajira sehemu ikawa inawia ugumu. Lakini sijajua serikali yetu ni kitu gani wanakiangalia kwa hasa kwa upande wa ajira. Na kuna upande wa kuna wazazi sasa hivi wanajiweza kana kwamba ya kipato na kila kitu, anaweza akamwezesha mwanae, lakini je, pia mzazi anamwangalia vipi mwanae kabla kumwezesha hicho anataka kumwezesha? Kwa hiyo tunarudi kule kule kuna swala zima la malezi. Kwa hiyo kadri ulivyokuwa umemlea mwanao katika mazingira fulani, inawezekana ndivyo akaja kuwa vile vile. Lakini kama utakuwa umemwandalia mwanao mfumo mzuri wa maisha, hata baadaye kuna uwezekano wa kupata kijimtaji kidogo akaweza kufanya biashara, pia akaweza kujiepusha na vile vitu vya ajabu. Tujaribu kukaa karibu na vijana wetu, tujaribu kuzungumza nao, tusikate nao tamaa, tujaribu kuwatoa kule walipo, kwa sababu naamini hata kule walipo si kulogwa au si nini, ni makundi tu ya ovyo, na makundi pia inaweza kuwa wewe ndio kumsababishia vile vile kuingia katika mazingira ya makundi, kutokuwa karibu na kijana wako, kumpa support kijana wako. Kwa hiyo naweza kusema kwamba serikali isichoke inaposikia haya, iendelee kutusaidia kama vijana kuweza kujua tunafanya nini, lakini pia wazazi tujaribu kukaa karibu na vijana wetu au watoto au sisi vijana kujaribu kukaa na wadogo zetu tuone tunawasaidia vipi. Tunapokuwa tunajaribu kuwapush, tunavyoweka mbali na wao pia wanajua kama sisi ni kama jamii tuliotengwa, na wanajaribu kukaa katika mazingira mengine wanafahamu mambo yasiyoeleweka.
Tuchukue hatua, maisha yamebadilika, vijana wanahitaji kufunzwa na kuelimishwa. Kupiga ndole si ujanja, bali ni uhalifu mkubwa.
NjeYaWazo, hadithi za kweli, maisha ya kweli.